Na ni yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipo, sorry, hapo ndio mwisho, sorry. Amen.
Amen.
Tunashuka Yohana.
We are going down to John.
Yohana 14 mstari wa kwanza
John 14, from verse 1
tutafika mpaka 11.
until 11.
Yohana sura 14
John 14.
inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na mniamini na mimi. Amen.
Amen.
Ni Yohana ye? Yohana 14 mstari wa kwanza.
John 14, 1 to 11.
Haleluya.
Amen.
Akasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena nikawakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya.
Amen.
Basi Tomasi naye akamwambia, akauliza sasa, mwanafunzi wa Yesu Tomasi akauliza, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tushuke mama. Kama mungalinijua mimi, mungalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Amen.
Amen.
Filipo akamwambia, Bwana, tuoneshe Baba yatutosha. Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe Filipo usinijue? Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nanyi muda huu wote, e Filipo usinijue? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Haleluya.
Amen.
Tutakia endelea hapo chini.
We are going to continue.
Ninataka nigusie hii fasi nisema hivi
I want to just touch this part I said.
ambapo Yesu alimwamini Petro alimwambia kama Yesu, wewe ni mwana wa Mungu.
When Peter said to Jesus, "You are the Son of God."
Alafu Yesu akamwambia,
And Jesus said to him,
kwa kuwa Mungu ndiye alikufunulia haya
"Because God has revealed you this,
na mimi nimekujua.
also I know you."
Haleluya.
Amen.
Na ndio hivi hii verse pia inasema vile.
And this is how this verse says.
Yesu anasema yeye ni njia.
Jesus said he is the way.
Sasa mtu akikuwa njia, yani kwenye iko naenda, yani ni yeye ndio iko huko.
And if a person is the way, it means the place that you're going is the way he is.
Juu yeye ndio iko njia ya wewe kufika pale.
Because it's the way for you to go where you are going to.
So wewe akikuonesha kwenye utafika, utamkuta yuko pale.
If he show you the way, you will find him there.
Haleluya.
Amen.
Akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima,
He said, "I am the way of life and truth."
na mtu akinijua mimi.
And when a person know me,
Petro alimjua Yesu,
Peter knew Jesus.
kisha Yesu akamjua.
And as well Jesus knew him.
Yesu alimjua kwa sababu Mungu mbinguni alimjua Petro.
Jesus knows him because God in heaven has revealed that to him.
Haleluya.
Amen.
Mungu alimjua Petro, kisha Petro naye akamjua Yesu, kisha Yesu naye akamjua Petro.
God knew Peter. And Peter as well knows Jesus. And now Jesus as well knows Peter
Utatu Mtakatifu. Amen.
from the Holy Spirit.
Yesu akasema ukinijua mimi
And Jesus said, "If you know me, you will know Father."
unamjua Baba. Sasa uko unahangaikia nini kutafuta kwa Mungu?
Where are you bothering yourself to know where is God?
Uko unahangaikia nini kujua Mungu yuko wapi?
Where are you troubling yourself to know where is God?
Filipo na akasema, Bwana, ushatuhubiria sana, unaenda kwa Baba unarudi, unaenda kwa Baba unarudi.
Philip said, "Lord, you are preaching that you are going to Father and you come back.
Si utuoneshe huyo Baba inatutosha?
It's just show us who's the Father and it'll be enough for us.
Tuoneshe tu Baba inatosha.
Just show us the Father and it's enough for us.
Huyo baba yako wa mbinguni unataja kila siku, unamtaja Baba wa mbinguni kila siku.
You always
Unataka Yesu aseme mara ngapi kama yeye ni Mungu?
How many times do you want to say that Jesus is Lord?
Unataka Yesu akwambie mara ngapi kama yeye ni Mungu?
How many times do you want Jesus to tell you that he is God?
Akasema hivi, E Filipo,
He said this. You, Philip,
kwa nini hausadiki Filipo? Kwa nini hausadiki?
why you don't believe it?
Nimekuwa na we muda huu wote Filipo, usinijue?
I was with you the whole time and you don't know me.
Ewa, mtu akikwambia hivyo, tuseme unafika fasi uko unasema, ewa, niko natafuta dokta, niko natafuta dokta.
When a person tell you that, for example, you go to a person say, I'm looking for a doctor.
Kisha mtu tu afika kwambia, bwana, ushaikala hapa muda yote unijui tu.
And the person say, you are just sitting here the whole time and don't know me.
Nishakutunga shindano ya kwanza, nishakutundika shindano ya pili, nishakupa ya tatu,
I give you an injection. I give you the second injection. I give the thrice injection.
lakini ungali nauliza daktari yuko wapi?
But you still ask, where is the doctor?
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ni mtu tu mjinga mjinga ndio ataweza sema hivyo.
If someone who is not normal can say that.
Mwenzako ashakudunga shindano ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ungana muuliza niitie daktari nitunze.
They've given 3 injections. But you still say, call a doctor for me.
Sasa ule mwako wa kutunza ni nani?
The one who's making you be healed, who is that?
Ni tate yako.
Is it your grandpa?
Haleluya.
Amen.
Nimekaa na wewe muda huu wote usinijue, e Filipo.
I was with you the whole time and you don't know me, Philip.
Ukiniona mimi umemuona Baba.
If you see me, you see the Father.
Na Baba amesha kukaa na nyinyi, mmemuona pia, yani mshamuona tayari.
And the Father has been with you, you have already seen him.
Yaani tukienda mbinguni tayari umeshamuona Baba.
Because when you go to heaven, you will already see God.
Sasa nikakaa nafikiria.
And I just thought,
Leo asubuhi nilikuwa niko nafikiria nikasema hivi.
I just think about it.
Sasa Yesu alisema Baba yu ndani yangu na mimi niko ndani yake.
He said that the Father is in me and I am in him.
Inaonekana ni kitu hiki,
It just looks like it's just one thing.
ni kitu kimoja, eh?
It's just one thing.
Ni kama tu watu wawili wanajazwa na mapepo.
It's like two people are filled with demons.
Mkijazwa na mapepo mnakuwa pamoja, si ndio hivyo?
If you have been filled with demons, you just become one person.
Huyu atakuwa tu na jina yake na una jina yake, lakini mwe wote mnatawaliwa na kitu hiki.
They all have their names, but you will be conducted with one thing.
Sasa nikasema Baba ndani yangu na mimi ndani yangu.
I said, the Father is me and I am him.
Nikafika nasema ni kama tu mfano sisi wanafanyaga bibi na bwana.
It's like husband and wife.
Unaona wakati pastor yuko anabarikia ndoa,
When the pastor is blessing a marriage,
anasema eti saa hizi mnakuwa mwili mmoja.
he said, now you become one body.
Mimi nilipingaka turi ya kwanza hiyo.
The first time I just denied it.
Nikasema tutakuwa hai mwili mmoja.
I said, how are you going to become one person?
Huyu kama yuko na kidonda kinamluma mia kitaniluma.
If that person is hurt, that pain cannot be with me.
Sasa tutakuwa hai tu mwili mmoja, hai tu.
How can we be one body?
Kumbe Mungu akishaunganisha kitu
Because when God makes people be connected, it becomes one thing.
kinakuwa kimoja. Haleluya.
Amen.
Nikafika nakaa waza tena,
And I just think again.
kumbe sisi wote hapo,
It means all of us here, if you are black, if you are white, if you are short, if you are tall, we just one.
ukwe mweusi, uko mweupe, ukwe mfupi, ukwe mrefu, tuko hawa, tuko hawa.
We just one person.
Uko ulitoka Burundi, Kongo, kama uliingia kanisa tu mnakuwa watu hawa.
If you are from Burundi, if you are from Congo, if you just come to church, you become one person.
Kwa sababu gani?
Why?
Mnamwabudu ni mtu,
We just worship only one God.
mnamwabudu ni mtu.
We just worship one God.
Ile ya kusema kuko Mungu Mwana,
To say is there's God Son, God Father, God the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Roho, sawa ndiyo, lakini anayetumika pale
Is a truth. But the one who works there is only one person.
ni mtu huyu. Sasa nikakia jiuliza, nikasema kumbe Yesu sasa alikuwa kaye tu, eh?
And I ask myself, is it mean Jesus? How was he?
Alikuwa mtu wa aina gani?
How was he? What kind of person he was?
Alikuwa mweusi?
Was he black?
Alikuwa mweupe?
Was he white?
Sababu kwanza na mafilme mnaonaka, fikiria kwanza alikuwa kaye.
Just forget the movie you see. Just think, how was Jesus?
Hmm? Amen.
Amen.
Kwenye kesi sema eti Baba yu ndani yangu na mimi niko ndani yake, sote ni kitu kimoja.
For him to say, God is me and I am him, it's just one thing.
Sasa wewe mwenye Ungali unakaa ungali unasema Yesu ni mtume kama Muhammad.
So for you to say that Jesus is the disciple like Muhammad,
Yesu alitumwa na Mungu kama gisi Muhammad alitumwa.
Jesus was sent by God like Muhammad was sent.
Ushindwe ukome kabisa kwa jina la Yesu.
Just be rebuked in the name of Jesus.
Na kukemea kabisa, ushindwe ukome.
And I rebuke in the name of Jesus.
Yesu na Muhammad hawezi jongeleana.
Jesus and Muhammad are not the same.
Kuanzia leo ukiulizwa Yesu ni nani,
From now on, if you've been asked, who is Jesus?
sema Yesu ni Mungu.
Say, Jesus is God.
Haleluya.
Amen.
Ukiulizwa leo sema Yesu ni Mungu.
If you've been asked, Jesus is the Lord.
Na ukitaka nikutafsirie mengi njoo dimanche kanisani.
If you want me to explain to you, just come to church on Sunday.
Na yeye kama anapenda kujua atakuja.
And if that person wants to know, they will come.
Lakini kama yuko pale yeye alikuwa anajia kujaribia tu.
Because this they come to test you.
Anataka umpatie vya mzuri vyenye yeye naye anaaminia.
They want you to give just good things for them to believe.
Kama yeye anaaminia Yesu ni mtume, anataka na wewe mwambie Yesu ni mtume.
If they believe Jesus is the disciple, they want you to believe as well.
Juu mcheke mwe wote pamoja.
Because for you to laugh together.
Lakini ukimwambia Yesu ni Mungu na ukibisha, njoo kanisani siku hizi.
Because if you say Jesus is the Lord, and if they deny, just come to church.
Amen.
Amen.
Wala usingoe hata kubishana naye.
Just don't try to just to test them.
Ukiingia uanze bishana, shetani atakia kuingilia na wewe unapotea.
If you start, you can just sit and come to you.
Sema tu mimi najua Yesu ni Mungu.
Just to say, I believe Jesus is the Lord.
Geuka, fanya biashara yako, nenda zako.
And do your life and just go your way.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Baba yu ndani yake na yeye yuko ndani yake.
Because the Father is in him and him is in the Father.
Amen.
Amen.
Sasa najiuliza mbinguni wanakuwa kai sasa.
And I ask, how is it in heaven?
Nani ataweza tafsiria mbinguni wanakuwa kai?
Who can tell me how is it in heaven?
Eske watu gani hivyo watu watatu au wanakuwa tena ni huyo mtu mmoja tu?
Is there just three people or it's only one person?
Ukiwaza sana vya Bible, kama huna Roho Mtakatifu, kichwa takuluma siku yote
If you think things about the Bible, if you don't have the Holy Spirit, the head will be paining you every single day, and you never have an answer.
na hautapata jibu. Ule kaka kukazi alinijibia hivi.
The brother at work just asked me.
Akasema mie sikwagi naaminia bapasta,
He said, I don't believe in pastors.
sikwagi naaminia bazazi yangu, wele nawe wanahubiri wanafanya na miujiza, mimi sikwagi na waaminia.
I don't believe in my parents. For the people who do miracle, they preach, I don't believe those people.
Nikamuuliza unaamini nini?
And I asked him, what do you believe in?
Akasema hivi, ninaamini Yesu peke yake.
He said, I just believe in Jesus Christ only.
Ninasoma neno la Mungu gisi nimeielewa na ndio ninaamini hivyo.
The way I read the Word of God and the way I understand, that's how I believe.
Sasa alinijibia ya kawaida.
That's how he answered me, simple.
Mimi nikasema, basi uko wengine.
And I said, is there any other things?
Utaenda niamini mie, ukikuta na mimi naye siku ya Mungu siku ya kanisa.
If you believe in me and you come to church, you don't see me there,
Utakuwa naamini kitu bure.
you just believe in nothing.
Lakini ukitia imani yako kwa Yesu pekee,
But if you put your trust in Jesus Christ,
Yesu naye anakujua wewe ni nani.
also him, you will know who you are.
Juu kama haumjui Yesu, sitakuficha, Yesu naye hakujui.
Because if you don't know Jesus, I will not hide you. Jesus as well don't know you.
Bakikuuliza kule nje Yesu ni nani?
If they ask you outside, who is Jesus?
Ukibeba minite 5 uko na wazawaza, niseme haya hapa.
If you take 5 minutes to answer, should I say Jesus is the Lord?
Eske niseme ni Mungu kweli? Au niseme ni mwana wa Mungu?
Or should I say that Jesus is the Son of God?
Au niseme Yesu alitumwa tu hapa?
Or maybe just say that Jesus was sent.
Bwana Yesu na kule mbinguni atasema, ona huyu mtoto huyu.
And Jesus is this son of mine.
Mkifulero anamsema eti nani nani? Kigaba.
King Gabba.
Ndio wanaita mkifulero kigaba.
That they say in Flero.
Ule mtoto mwenye asiki yake.
The child don't listen.
Unafundishwa, unafundishwa lakini hausikii.
You teach them, but they don't listen.
Yesu ashakwambia Baba yu ndani yangu na mimi yu ndani yake.
Jesus said, my Father is in him and I am him.
Yesu ashakwambia kama yeye ndio njia ya kweli na uzima.
He said, I'm the way of truth and life.
Yesu ashakwambia kama ukiniona mimi umemuona Baba.
Jesus said, if you see me, you see the Father.
Sasa wewe ungali na minite 5 ya kuwaza ya nini?
But you are taking 5 minutes to answer.
Ya nini?
Why?
Kwa nini tungali na wazi?
Why are you still thinking?
Ni kwa sababu haujiamini.
Because you don't believe in yourself.
Haujui unasimamia wapi.
You don't know where you stand to. You stand at.
Haleluya.
Amen.
Nilimuuliza mama Gabriela swali jana.
And I asked Mama Gabriela this question.
Si wanasemako kitandani unapimia, unaanzia kwanza kupima kwako.
They say you have to just start testing in your house.
Haleluya.
Amen.
Unapima kwanza chombo yako uko nayo.
You start testing in your house first
Usikie ile chombo nayo inasimamia wapi.
to see where it's standing to.
Nilitoka tu from nowhere.
And it just come from nowhere.
Nikafika namuuliza Mama Gabriela, Yesu ni nani kwako?
And I asked Mama Gabriela, who is Jesus to you?
Alikaa kana ika nivite mbile kwa niangalia.
She took to me and she just looked at me.
Niko sema huyu baba anakia kuya tuwaye.
She said, how does this man just come?
Hii swali na kuya kuya tuwaye.
This question, how does this question come from?
Nikamwambia yeye mama, usiwaze wengine wanasemaka, wewe nataka nisikie kisi unasema, kisi unajua.
As don't answer me the way people say.
Yesu ni nani kwako?
Just answer me, who is Jesus to you?
Haleluya.
Amen.
Akanambia Yesu kwangu
She said, Jesus to me
ni Mungu Baba, na nikitaka kumtia Mungu Mwana nitamtia Mungu Mwana, na nikitaka kumtia Mungu Roho nitamtia Mungu Roho.
is the Father. And if I want to put the God Son, I'll put him. And if I want to put him God, the Holy Spirit, I'll put him the God Holy Spirit.
Nikanyamaza, nikabeba vyangu.
I just stood silent. I just take my things and go.
Haleluya.
Amen.
Basha nijibia.
She only asked, answer me.
Gisi anaelewa, anasema kivyake anaweza muita Mungu, akijisikia anaweza muita Mungu Mwana, na akijisikia atamuita Mungu Roho.
She said from her she can call him God. If she feels she can call him God's Son. If she feels she can call him the God Holy Spirit.
Nikasema yani hapa kitu kimoja kinajidivide mu vitu tatu.
I said this place, one thing can be divided in three things.
Haleluya.
Amen.
Na ni kweli,
And it's the truth.
before Yesu ashuke hapa, Mungu ndio alikuwa na tawala.
Before Jesus came, his God was in control.
Na wakati Yesu alikuja, Mungu akasema huyo ndio mwanangu mpendwa, mumsikilize yeye.
And when Jesus came, he said, it's my loving son, listen to him.
Tukaanza kumsikiliza Yesu.
And we start listening to Jesus.
Wakati Yesu na anaenda akasema nitawatumia Roho Mtakatifu, huyo Roho atawaongoza na atawafundisha ukweli wote.
And when Jesus went there, he said, I will send you the Holy Spirit. And they will lead you and teach you everything, single thing.
Haleluya.
Amen.
Saa hizi tuko na Mungu Roho
Now we have the God Holy Spirit.
ndio mwenye natufundisha.
He's the one who's been teaching us.
Sasa huyo Roho Mtakatifu naye ni mzungu ni mweusi?
And the Holy Spirit, is he black or white?
Haleluya.
Amen.
Mnijibie.
Ask me, answer me.
Ni mzungu ni mweusi?
Is he black or white?
Ushaonana naye?
Have you seen the Holy Spirit?
Nani ashaonana na Roho Mtakatifu?
Who has seen the Holy Spirit?
Ushaonana na Roho Mtakatifu?
Have you seen the Holy Spirit?
Ekwaye baba.
How is he?
Eh. Haleluya.
Amen.
Yeye ashaonana na Roho Mtakatifu kiroho.
He has seen it, he's seen in spirit.
Eh.
Yes.
Kama una Roho Mtakatifu hauko mtu.
If you don't have the Holy Spirit, you're not a person.
Nikwambie ukweli, utaita Yesu mara 10, mara 11.
You can call Jesus many times.
Kama huyo Roho mwenye Yesu alisema kae na sisi hauna naye, wewe huyo Yesu mko na taya ni bure.
If you don't have the Holy Spirit, then Jesus you're calling is for nothing.
Mnaona kisi vitu hivyo vinatumika.
See how things works.
Wakati Yesu alikuwa hapa, banafunzi yake walisema, walimfuatia wakamwambia hivi, mbona sisi tuko tunafukuza hii pepo kwa jina la Mungu haitoki?
When Jesus was here, his disciple asked him, why as you are chasing that demons in the name of God, but it doesn't go?
Haleluya.
Amen.
Tunafukuza hii pepo kwa jina la Mungu, pepo toka.
You are chasing this demon in Jesus' name, just go.
Ile pepo inabakia pale tena iko na waangalia.
And that demon stayed there and look at him, look at them.
Mungu tayari ashasema Yesu mwanangu yuko pale, mumsikilize yeye.
And God said, Jesus is my son, is my son, listen to him.
Kwa hiyo yeye Mungu pale kazi yake haipo tena.
And God doesn't do the work there anymore.
Yesu sasa hivi pale yeye ndio Mungu wenu, msikie yeye.
Now it's a time for Jesus to do this work. Listen to him.
Yesu akawaambia hivi,
And Jesus said this.
sio kwa kufunga na kunani tu ndio unaweza, sio tu nakuya from nowhere unaambia pepo toke na toka.
It doesn't come from where I say, demon go, no.
Pepo inatoka kwa kufunga na kusali.
The demon go from prayer and fast.
Funga, sali, kemea hiyo kwa jina la Yesu,
And rebuke it in the name of Jesus.
ndio inatoka.
And that demon will go away.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu amerudi, Roho amebaki.
And Jesus has went there. Now the Holy Spirit stay here.
Kama hauna roho hautaona mambo ya rohoni.
And if you don't have the Holy Spirit, you know things of God.
Utakuwa kuona tu hivi kimwili Baba Gabriela ule, hautajua mambo ya roho tuko nayo,
You just see it physically. You will not know the things of God we have.
kwa sababu hauna roho.
Because you don't have the Holy Spirit.
Na ukiangalia vina connect.
And if you see, they are really connected.
Baba yu ndani yangu na mimi niko ndani yake.
The Father's in me, and I am in him.
Sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako,
And if the Holy Spirit is inside of you,
Mungu naye anakujua,
God knows you.
anajua jina lako.
He knows your name.
Siku gani ya mwisho ulijazwa na Roho Mtakatifu?
What was the last time you were being filled with the Holy Spirit?
Tuongee tu kweli. Siku gani ya mwisho ulijazwa na Roho Mtakatifu?
Just tell the truth. When was the last time you've been filled with the Holy Spirit?
Hmm?
Siku gani ya mwisho ulijisikia kujazwa na Roho Mtakatifu?
What was the last time you've been filled with the Holy Spirit?
Mimi nilijazwa na Roho Mtakatifu leo.
I was being filled with the Holy Spirit today.
Roho Mtakatifu alipale nilikuwa naikala nilijazwa.
I was sitting there and the Holy Spirit filled me.
Eske wewe ulijazwa leo?
Have you been filled?
Ulijazwa leo?
Have you been filled today?
Haleluya.
Amen.
Hii mafundisho yengine siku.
This teaching is for another day.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
Is the work of the Holy Spirit.
Tutajifunza hayo.
We learn this.
Roho Mtakatifu akikuingia unajuaga yeye kama umejazwa na Roho Mtakatifu?
How will you know the Holy Spirit has filled you?
Inabidi tujifunze.
We have to learn this.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa siku ya leo Yesu anataka jue wewe unamjua yeye kuwa ni nani katika maisha yako.
But for today, Jesus wants to know who He is in your life.
Unamkamata Yesu katika maisha yako kama nani?
How do you take Jesus Christ in your life as who?
Eske unamkamata kama ni mtume wa kawaida?
Do you take him as just a simple disciple?
Bengine bashaka aminia kama Yesu ni mzungu.
Some believe that Jesus is white.
Eske ndokisi ushaka mweka Yesu kama ni mzungu?
That's how you are making Jesus that he's white.
Ukiingia mnyumba yako kuna yala ni mafoto tu ya mzungu iko kibambazi yako.
If you guys said that you just see a white man.
Ukifungula simu ni mafoto kibambazi ya mzungu pale.
If you open up your phone, it's just a white person pictures.
Alafu unadanganya watu eti ni foto ya Yesu.
And you tell people that Jesus said, that's the photo of Jesus.
Wewe unajua kisi Yesu anafanana we?
Is that how Jesus looked?
Unamjua Yesu anafanana?
That's how Jesus looked.
Unajua kisi Mungu anafanana?
Do you know how Jesus looked?
Ushaona hiyo roho kisi inafanana?
Have you seen how Jesus looked?
Hapana.
No.
Ni vitu vya roho.
It's the things of spirit.
Ni watu hawaonekani.
It's people who cannot see.
Wana nguvu ya ajabu kuliko kila kitu.
They have power more than anything.
Hauwezi waona.
You cannot see them.
Kisi hivyo hivyo hauyaona shetani, nao hauwezi waona pale.
That's how you haven't seen Satan. And you cannot see God.
Usidanganyike na mafoto kibambazi.
Don't be led by the pictures you see on the wall.
Usidanganyike na hayo.
Don't be led with that.
Jua mahali unasimamia.
You have to know where you are standing at.
Jua Yesu ni nani katika maisha yako.
You have to know who is Jesus in your heart.
Mtu nje akikuuliza Yesu ni nani, mwambie Yesu ni Mungu.
If someone asks you, say Jesus is God.
Ni Mungu mzima.
He is the God who is alive.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Tito,
And read in the book of Titus
Tito sura 2 mstari wa 13.
2 and verse 13.
Inasema Yesu Kristo ni Mungu mzima.
It said Jesus is the Lord alive.
Ni Mungu mzima.
It's God who is alive.
So usijichanganye tena, oh ni mwana wa Mungu.
Don't be confused, he's the Son of God.
Oh ni mtume. Hapana, usijivuruge.
He's the disciple. No, don't be proud of that.
Ni kitu hiki.
It's only one.
Ni Baba anatumika pale peke yake.
It's the Father who works in that.
Alisema nimekaa na ninyi muda huu wote hamunijui.
He said, I've lived with you this long time, but you haven't seen, you don't know me.
Vile vile tena akasema nimeenda ninawatumia Roho akae nanyi.
And he said, I go and I send the Holy Spirit to be with you.
Yule Roho Mtakatifu ni Mungu kwako.
And that Holy Spirit is your God.
Kwa sababu ndo anakuweka, anakuconnect na wale wengine wawili wamebaki juu.
Because it's connecting you with the two people who stay there.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Jua kwenye unasimamia.
You have to know where you are standing at.
Jua msingi yako kama Mkristo.
You have to know your foundation as a Christian.
Usishtuke hapa kusambisha sambisha pana.
Don't be confused, no.
Hapa kupenda kuuliza uliza, bale wanakupima imani.
Or people who are just asking, they are testing your faith.
Wanataka kupime wasikie unasimamia wapi.
They're just testing to see where you are standing at.
Sa ukie ujidanganye useme Yesu alitumwa na Mungu.
Don't lie to yourself, Jesus was sent by God.
Kwenye atageuka ataenda atasema ule Mkristo wa bongo ule.
They say that Christian,
Ndio wanataka wasikie.
that's what they want to hear.
Lakini simama ukimwambia Yesu ni Mungu,
But stand said Jesus is God.
atakujongelea, atakwambia niambie, mbona explique ni Mungu wapi.
They will come closer to you to say, who is God?
Akisha kupatia ile chance, baba anakupa muda uexplique.
They give you the time to explain yourself.
Ndio muda wako wa kuhubiri injili pale sasa.
That's the time for you to preach the gospel.
Ndio muda unaanza kuhubiri injili.
So that's your time to preach the gospel.
Hauhitaji ukiwa usimame hapa tuhubiri, hapana.
You don't have to come standing up, no.
Kule maswali tu mnaulizana na marafiki yako.
Those questions you've been asked by your friends.
Ndio muda unaanza kuhubiri injili pale.
That's the time you too have to preach the gospel and to share who's Jesus to you.
Tangaza Yesu ni nani. Biblia inasema ukimjua Yesu,
And the Bible says if you know Jesus, and also Jesus knows you.
Yesu naye anakujua. Na kupitia wewe, juu umemjua Yesu, familia yako yote itamjua Yesu.
And from you, because you have known Jesus, your whole family will know Jesus.
Community yako yote itamjua Yesu.
Your whole community will know Jesus.
Grupe kanisa ya leo tutaamini Yesu kupitia wewe, kwa sababu unamjua Mungu mzima.
Every church will believe that because of you. Because you know the God who is alive.
Huyo Mungu anaishi ndani yako.
The God who lives inside of you.
Na Kaa ndani yako unakuwa mtu tofauti,
And when God is inside of you, be a different person.
matendo yako inakuwa tofauti, nguo zako zinakuwa tu zinangarangara, wajua tu unaziuzia wapi.
Your action will be different. Your clothes will be just glowing.
Kila ukitembea wanakuwa wako wanakuogopa na hauko soda.
Every time people you walk, people will be fearing you because and you're not even a soldier.
Ushaona mtu wako wanakuogopa, haujakosea mtu kitu,
You haven't even done anything wrong.
hauko soda, hauko polisi, lakini mtu anakuogopa.
You're not a soldier or a policeman. Because people just fear you.
Ni kwa sababu wanaona kile kiko ndani yako ni kikubwa kuzidi.
Because they see that there's something big inside of you.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie hili neno liingie ndani yetu, litufungue, litueleweshe kumjua huyu Yesu ni nani katika maisha yetu.
May God help us this word to stay in us and be revealed to us and make us to understand, to know who is God, who is Jesus in our lives.
Mungu awabariki sana.
And may God bless you.
Tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mzima, ni wewe uliyekuwepo, upo na utazidi kuwa Mungu wetu. Biblia inasema Baba, ulisema eti wewe ndiye njia, ukasema aliyekuona wewe amemuona Baba, na ukasema vile vile kama wewe u ndani ya Baba na Baba yu ndani yako, na vile vile ukasema kama sisi tuko ndani ya Baba na wewe utakuwa ndani yetu. Baba, tunajikonekti kupitia wewe Yesu Kristo, tunajikonekte na wewe kupitia Roho wako Mtakatifu. Utufundishe kuyajua mengi Mtakatifu, kwa maana katika dunia hii kuna watu wengi, shetani anatembea hapa na pale akitafuta kupokonya walio wako. Jehova, utufundishe msingi uliosimama, tukujue wewe ni nani katika maisha yetu. Nina imani kama wewe ni Mungu kwetu, ambao ulimtuma msaidizi pia akakuwe Mungu kwetu vile vile. Baba, acha neno libakie katika wana wako, utufundishe mengi, utufunge katika kamba moja, tubaki kwenye mstari huu, Bwana wa majeshi, mpaka siku utakapokuja kuchukua kanisa lako. Asante Baba, kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, na utazidi kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Ni kupitia jina la Yesu, amen.